Tukiendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu zote ambazo tumekuwa tukikujuza. Kubwa zaidi ni kaimu mkuu idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, Ezekiel Kamwaga, ameweka wazi kwamba kuwa ataondoka katika nafasi hiyo mara tu baada ya muda aliopewa wa mwezi au wa miezi miwili kukaimu nafasi hiyo. Julai 28 mwaka huu, bodi ya wakurugenzi ya Simba ilimtangaza rasmi Kamwaga kuwa ni kushika nafasi au nyadhifa ya kaimu wa idara ya mawasiliano ambayo alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa tayari wako katika sehemu hiyo ni Haji Sunday Manara mara baada ya kuondoka katika klabu hiyo kufuatia kuondoka kwa aliyekuwa msemaji wa klabu Wekundu Msimbazi Simba. Akizungumzia kuhusiana na hilo, amesema kwamba majukumu yake ndani ya Simba, Kamwaga alisema watu wengi wamekuwa wakiuliza kwa nini anakaimu nafasi hiyo kwa miezi miwili pekee licha ya kwamba ana uzoefu wa kutosha wa kusaidia au wa kusalia kwa muda mrefu zaidi katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Ningependa kuweka wazi kwamba makubaliano yangu na uongozi wa juu wa Simba ni kushikilia nafasi hii kwa miezi miwili na baada ya hapo siwezi kuongeza hata siku moja mara baada ya muda huo kukamilika. Kamwaga amesema kuwa sababu ya kutoongeza muda mwingine ni kutokana na majukumu yake binafsi ambayo anatakiwa kuyafanya nje ya Tanzania. Hivyo kabla ya kuondoka lazima ahakikishe amekamilisha kazi ya kufanikisha mchakato wa kumtafuta msemaji mwingine mpya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo jukumu ambalo analo ni takriban 2 months ambapo ndo atakuwa msemaji katika klabu hiyo. Mara baada ya hapo basi hatakuwa tena msemaji na ataendelea na majukumu yake mengine, lakini klabu ya Wekundu Msimbazi Simba huku ikiendelea kumpa kazi ya kutafuta msemaji mwingine ambaye atawasaidia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kamwaga ameweza kufunguka hayo mara baada ya kupata tetesi na kutaka kujua kwamba ni kweli ameweza kukaimu nafasi hiyo kwa miezi miwili ama ni kwa sababu ya vitu vingi, lakini baada ya kumtafuta ameweza kutujuza kwamba ana mambo mengi, lakini kutokana na hayo ndio maana atakaimu nafasi hiyo kwa miezi miwili. Mara baada ya hapo basi atakwenda kuchanganua mambo yake mengine ambayo yatakuwa amekwisha yapanga. Kwa hiyo tutarajie kuwa na msemaji mwingine katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ambaye atakuwa labda ni permanent, hataondoka kama ambavyo ni Ezekiel Kamwaga ambavyo anaondoka katika klabu hiyo mara baada ya kumtafuta ambaye ataweza kuchukua nafasi yake mara baada ya yeye kuchukua nafasi aliyekuwa msemaji Haji Sunday Manara, na sasa anamtafuta mwingine ambaye anaweza kukaimu nafasi hiyo. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza. Cha msingi fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za michezo pamoja na burudani.